Kuna watu watakosa mbingu hivyo hivyo kwa ujinga wao, wanakurupuka kurupuka kurupuka kurupuka. Ehe.
Akaniinamia akakisikia kilio changu.
Mungu alimuinamia akakisikia kilio chake. Kuinamia manake alisikia, akasema kuna mtu ananitumaini hapo. Na Mungu alichokifanya alisikia kilio chake. Hebu sema leo nataka Mungu asikie kilio changu katika jina la Yesu. Tamka, hebu sema leo Mungu asikie kilio changu katika jina la Yesu. Aniinamie kwa jina la Yesu. Daudi anasema Mungu aliniinamia akasikia kilio changu. Ehe.
Mstari wa pili. Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Akanipandisha kutoka kwenye shimo la uharibifu. Kumbe Daudi aliwahi kuingia kwenye shimo la uharibifu, lakini wakati yuko kule hakutafuta msaada kutoka kwa adui, alitafuta msaada kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Elewa, soma Biblia ielewe. Alimpandisha kutoka kwenye shimo. Hebu sema napanda toka kwenye shimo kwa jina la Yesu. Na kuna mashimo mengi wateule, kuna mashimo ya umaskini, kuna mashimo ya magonjwa, kuna mashimo ya kukosa mtoto, kuna mashimo sio ya vita, kuna mashimo ya mtu anakuloga, kuna mashimo ya watu wanaokusagia meno, kuna mashimo ya uchumi, kuna mashimo unatafuta kutoka utoke. Mahali hapo mtumaini Bwana atakupandisha kutoka kwenye shimo. Atakutoa tu kutoka kwenye nini? Kwenye shimo. Usimwache Mungu unapopita kwenye wakati mgumu. Jamani, sio wewe unaanza, msikilize Daudi. Anasema nilipomsini akaninamia akanitoa kutoka kwenye shimo. Ninataka saa hii utoke kwenye shimo katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akutoe kwenye shimo. Hebu sema amina. Wangapi wako tayari kutoka kwenye shimo? Lazima tutoke. Hebu sema amina. Wangapi anaamini kwamba ni saa ya Bwana kwake? Ibada yoyote ina saa na mtu. Ehe.
toka udongo wa utelezi.
Akanitoa kwenye udongo wa utelezi. Hebu sema udongo wa utelezi. Hebu naomba tamka. Hebu sema Mungu atanitoa kwenye udongo wa utelezi. Wakikwambia kimbia kwenye udongo wa utelezi, unaweza wewe? Yaani ukimbie kwenye udongo wa utelezi. Hasa hicho huko mimi nakoenda kuhamia huko, mvua imekubali kabisa imenyesha. Alafu akakwambia mwizi huyo ukimbie mle, ukitumbukiza mguu ti kuja kuuvuta, unaponyanyua wa pili ulishalalia tumbo. Maana ni kama mtu amepaka mafuta, kimekubali. Sasa ule udongo, Daudi anasema kwenye huo huo udongo wa utelezi waliojitegea Mungu ndiko akaja akafanya lami akanitoa kwenye udongo wa dimbwi la kuzama, la kuishiwa, la kuchoka, la kuharibikiwa, kwa sababu ameanza na kumtumaini Bwana. Anasema kwenye shimo alinitoa, kwenye udongo wa utelezi pia na akanitoa. Ombi langu ni Mungu akutoe kwenye udongo wa utelezi katika jina la Yesu. Ehe.
Akaisimamisha miguu yangu mwambani,
Akasimamisha miguu yangu kwenye mwamba. Hebu sema nataka kusimama kwenye mwamba katika jina la Yesu. Hebu tamka, nataka kusimama kwenye mwamba katika jina la Yesu. Hebu sema nasimama kwenye mwamba katika jina la Yesu. Unapotamka neno la Mungu linavyosema ndivyo unavyotoboa ngome katika ulimwengu wa roho. Watu hawajui siri hii. Yaani unapotamka unasema tamko, unatamka, si ni neno la Mungu unalolitamka, na ndivyo unavyoelekea kwenye mwamba. Mungu ana mpango wa kututoa kwenye utelezi, anatuandalia mazingira ya kwenda kwenye mwamba. Usiangalie majaribu unayopitia leo, angalia furaha utakayoipata kesho. Ehe.
akaziimarisha hatua zangu.
Akaziimarisha hatua zangu. Hebu sema katika jina la Yesu. Mungu, ninaamini unaimarisha hatua zangu katika jina la Yesu. Kila kinachozuia hatua zangu ninaharibu na kuvunja katika jina la Yesu. Tangu sasa kwa jina la Yesu hatua zangu zinaimarika, za kiuchumi zinaimarika katika jina la Yesu aliye hai. Hatua aliziimarisha. Akina Daudi hawakuzaliwa kama wewe, walijua kumtegemea Mungu akaimarishwa. Uishie mstari wa 4.
Mstari wa tatu.
Ehe.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu,
Hebu sema, nataka wimbo mpya kwenye kinywa changu.